Tourism is the heartbeat of our economy, generating an approximately over cash 5 billion worth of revenue from the tourism-related streams, making a significant contribution to the national GDP. In this regard, my administration has undertaken significant reforms in order to strengthen the tourism and conservation sector. On tourism development and infrastructure, my administration has opened over 200 kilometers of road network within the Masai Mara National Reserve and continues to carry out routine maintenance.
Kidogo tuko na tatizo kwamba kuna hii mambo ya kudhuluma kwa jinsia. Dhuluma wanaitanga kwa kimombo GBV. Inatokana kwa sababu tunabagua na tunawatenga na tunahangaisha na tunawatesa wamama ama wenzetu wa kike. Mambo yamebadilika. GBV siku hizi ni kitu ambayo tuna serikali inachukulia kipaumbele kuhakikisha hakuna Mkenya yote kutokana na msingi ya jinsia yake ati anabaguliwa ama anateswa. Kila Mkenya ako na right, awe kike au mume, na ni hatia sheria kuvunja wewe kudhuluma ama kumpiga kwa sababu ya ile hanga vile imekuwa tabia nchi. Na sisi tuepukane na kuhangaika kwa sababu hii hali iko. Ni mzuri pia sisi kama wakulima na wafugaji, haswa wafugaji maeneo hii wanahangaishwa kabisa na wanawateseka. Kuepukana na hiyo shida ni muhimu tujipange pia. Wale wanyama wetu labda kama wamewezwa na mambo ya kutokuwa na ile malisho, ni mzuri pia tujipange. Na kujipanga, najua labda ni ngumu, ni chungu, ni kupunguza idadi ya wanyama ambao tunafuga, kwa sababu itakuwa hasara kama tunakuwa na wanyama wengi, na hii hali ikiendelea tutapoteza. Kwa sababu ya nini? Kosa mambo malisho.